Kuja na makeki.
Alikuja na makeki maigi
Nikaweka kimaize huko ndani. Kisukuma tunajaribu kutoa hiyo nini mjikuno. Sasa umevaa hiyo nini material ya pink na belt ni ya madhe.
ya pink.
Utaweka Mrs. Waihenya, Kiambu Primary School, PO Box 20, Kiambu.
Freddy Kiambu. Watch out! Hey.
Ndio huyo. Hakite ndoro arahura nyororoka kuria niwe urerorerwo.
Nyororox.
Mimi ndio huyo. Ujue jamaa ako na viatu.
I'm Gakinya wa Wairimu,
And I'm Mwaura wa Wairimu.
and this is another episode of Sons of Wairimu.
Sons of Wairimu.
Stories za matching clothes hazijaanza juzi.
Nakwambia. Time yetu ya first ya kuvaa nguo mpya.
Tokyo.
Tokyo. Nani kama sisi? Tokyo. Hiyo madhe sijui alikuwa think si.
Ai, mazee alikuwa amelipwa fiti. I think si siku
Hapana, si I think walikuwa wamelipwa dividends.
dividends zako.
Juu unajua by the way, nguo za ile time ya first yenye tulivaa nguo mpya ile harusi ya uncle yetu.
Hey. Yangu yetu suti.
Suti.
Mnatuona hapo ndio sisi hao. I think that's ilikuwa hizo nguo za Tokyo.
I think the second time ni Tokyo.
Hizo trao ilikuwa kwa mfuko ndio ilikuwa imeandikwa Tokyo.
Tokyo.
And then ilikuwa I think alibuy Uncle Bure, Mama Bure wa Mwago ule graduateaga. Yeye ndio tulibaiwa hizo nguo.
Tukaletewa. Ilikuwa on my birthday.
Tukaletewa. On your na nakumbuka hiyo siku Jamhuri Day alikuja na makeki.
It was Jamhuri Day. Kutoka Baker's Hut.
Because hati Githurai.
Baker's Hut ilikuwa Githurai. Kakuja na makeki.
Alikuja na makeki maigi.
Hazikuwa mingi, ni we were just foolish.
Zilikuwa zimejaa kwa paper ya green.
Kuwa na paper green na jaza, kwani alikuwa na pesa ngapi? Hiyo ni uongo. Haiwezi kuwa nini.
Lakini zilikuwa ni buda hatukuwa celebrate birthday isipokuwa hiyo.
Tuli celebrate.
Gani? Na ile ugali yangu.
Gali. Ile siku bado juu nini nilikuwa nayo kwa masikio. Kagonjeka.
Pole kwa kucheka. Sijui nini nilikuwa nimefanya masikio.
Nilikuwa na nini? Inaitwa jika.
Je.
Sasa hiyo jika mi I was stupid, alafu unajua hiyo time wazazi hawakuwa wanashughulika vile ati unasema unasikia uchungu. Na unajua hata hujui reason ya kusikia uchungu. Labda ni kitu itafanya uonane na violence. So mimi nikasikia nasikia uchungu sana nikashindwa nilianguka wapi sasa hii masikio.
So unanyamazia.
Nikaweka kimaizi huko ndani. Kisukuma tunajaribu kutoa hiyo nini mjikuno. Ha.
Iko katikia ndani.
Finally nilipelekwa hospitali. Baadaye sikuchapwa. Hata yeye alishtuka.
Hakuchapa.
Kaona I think this boy is foolish.
Very.
Na unajua madhe alikuwa anatuambia tu ukweli.
Hash.
Ukifanya every mistake anarudi kwa Bible. Madhe alikuwa mtu wa Bible.
Bibilia.
Reke ngwĩre Mwaura. Kĩrĩkanĩro kiugĩte mwana mũũgĩ atũragia ithe na gĩkeno, no mwana kĩrimũ atũragia nyina na maithori.
The Bible says a wise child kalera na yodori. Hiyo verse
Hiyo verse tumeisikia.
iko Proverbs.
Yeah, I think lazima ikuwe ni Proverbs.
Lazima ikuwe ni Proverbs. A wise child keeps the father happy, but the foolish child keeps the mother with tears.
Hakuna kitu kama hiyo. I think you are doing blasphemy here.
No, ni translation.
Yeah, ujue Biblia imesema mwenye ataongeza kitu iko kwa hii Biblia.
No, mimi sija quote Bible.
Umesema ndio Biblia? Anyway, hiyo ni shauri yako, mtaonana huko hiyo miaka zikifika.
Nimesamehewa.
Amen.
Amen.
Sawa.
Venye Bible inasema hiyo part tutaitafuta. Madhe alikuwa anatumia hiyo line sana. So some of these stories kama vile hiyo, yani Tokyo tu venye tulivalishwa hizo matching clothes zina come in the coming episodes. Hizo matching clothes kulikuwa na Tokyo
Kulikuwa na Tokyo, hiyo long yenye unasema ya mama nilikuwa nimevaa ya jeans na shati ya white.
ya jeans na shati ya white, tulikuwa na matisha, na kuna nguo fulani tukiwa watoto zilikuwa za maua, za nguo zilikuwa za pink na maua.
Oh no. That is the worst dress code I've ever seen.
Nilivalishwa nguo ya pink
That is the worst. Unajua madhe, tuongee ukweli, alinunua material. Haikumfurahisha, ilikuwa ya pink na maua za black.
za black.
Sasa na creativity yake akaona hii material siwezi tupa.
No, ni pesa imetumika.
Hii watoto wangu tashonewa nguo. Aha, that is madhe hakuwa anatubeba vizuri.
Man.
I think tunafaa tumshoneshe nini? Suti ya mwanaume.
Avae.
Avae hata yeye by the way.
But I feel me tulikuwa na feel.
Venye tulikuwa na feel. Sasa umevaa hiyo nini? Material ya pink na belt ni ya madhe.
Ya pink.
Utaweka, kuna hizo picha.
Ndio hizo, ndio hizi.
Kuna picha hapo.
Check hiyo, check, check, check.
Mpaka belt.
Hapa nilikuwa nalia juu nimeambiwa nitapigwa picha.
Ni kiatu tu umevaa ya nini? Ya mwanaume.
Kiatu ndio tu ya mwanaume.
Nguo, kila kitu ni hiyo.
Man. Hiyo episode ya fashion inakam. Hiyo ni tu snippet. Tutaonyesha picha zingine mtachizi, eh? Tutaonyesha picha zingine yani, hey.
Sawa, sasa tumefika.
Shule.
Tumetoka Canada, tumekuja Kenya,
Tuko Kenya, tumedress,
tumedress, tunaenda shule.
tumeenda shule.
Sasa tulikuwa tunasomea Githurai. Kuna kashule hapo ka private.
Wale watu wa Lions Heart.
Tulikuwa tunasomea, by the way tulikuwa tunasomea private aje?
Kwa shule ilikuwa, lakini si hatukuwa tunajua difference ya private na nini.
How did we go to private school?
Tulikam kujua baadaye difference ya private, no, si hata ya private, ilikuwa tu academy. Tukajua difference ya academy na primary.
Lakini how did we go to, but unajua nilienda huko nikafanya interview.
Ukapita.
Nikapita, wakakuchukua hata wewe hata kama hukupita juu waliona, madhe alisema hawa ni brothers. Sasa akaona juu wewe umeanguka lakini mimi wameona hiyo shule nitaipea jina.
Na ngoja, no.
Tuongee ukweli. Ah, tuongee ukweli. Tuongee tu ukweli.
So mimi nilianguka.
Wewe huku hata I think hata huku nini exam hata sidhani ulijaza kitu. Sasa mimi and then mimi nikapass. Walimu wote wakakuja huko staff room wakasema huyu wacha tuchukue, ni venye tu unauziwa kitu and then unaongezewa kanisa. Sasa wewe ulikuwa discount, ulichukuliwa discount.
Unanunua Range Rover unapewa Vitz, eh? Ah, sawa tu. It's okay.
Sasa bradhangu akaangukia akachukuliwa hapo hako kashule as a discount ndio mimi nisiende.
Mimi ndio Vitz. Kama ka discount.
Juu madhe aliwaambia it's either you take both or you leave them.
Leave none.
Akaona, kaangalia what they are gaining and what they will lose, juu huyu tu ndio atakuwa akianguka peke yake kwa hiyo class. Kaona tu wamchukue. Tuongee tu ukweli lakini tusishinde hapo.
Lakini
That is a fact. Hata huyo mwenye hiyo shule kama ana watch, najua amezeeka huyo mzee, hata hiyo time alikuwa mzee. Sasa najua amezeeka lakini anaweza sahau, unajua mtu kama hapiti watu wanamsahau.
nakaa danda hivi.
Lakini mimi
Nakaa, unataka kusema nakaa danda?
si ati unakaa
Ni mimi ni danda.
ni danda.
So mimi ni danda.
So me I'm not here to judge. Nyinyi mnaweza hata mnaona hata venye anafanya fanya hapa.
Tutoe results slip.
Najua zako hata ulichoma. Mi zangu niko nazo zote kwa file. Huna hata moja. Huna.
Is gone man.
Sawa, tukachukuliwa. Mi nikachukuliwa na wewe ukasaidika juu yangu.
Ndio ukachukuliwa ukaenda Chupi.
Sasa then nikiwa class 7 nakumbuka what happened. Madhe alisema aje? Tutakuwa wakora. Tutakuwa wakora. Niko class 7, naona saa hii naelekea class 8. Kasema venye kunaenda, tunasomea Githurai.
Tunasomea Nairobi, Githurai.
So nitachukuliwa shule ya Nairobi.
Ya Nairobi.
Maybe ningeenda wapi?
Jamu.
Hapana. Mimi nilikuwa mtu wa kuenda shule za kuitwa, si shule za kutafuta.
No, ungeenda Jamu.
Jamhuri ya si ni ya nini, si ni ya watu wa kuenda kutafuta.
Ama shule gani nyingine kwa Nairobi? Aquinas.
Lenana School.
Lenana. Lenana School.
Yes, Starehe.
Hiyo ni national.
Kwani mimi nilikuwa naenda wapi? Starehe, tuongee ukweli, ningekuwa Starehe.
Ai.
But nikaambia madhe mimi sitaki kuwa navaa vinyasa. Na juu nilikuwa naona most likely nitaenda Starehe. This is the false story. Niliona Starehe wanavaa vinyasa. Nikasema mimi mama, mimi siwezi nini. But that's not a real story. The real story is ikaonekana tukienda shule za Nairobi tutakuwa wabaya.
Tutakuwa wakora.
Juu already alikuwa ameona.
Mbogi.
Unajua mzazi akisema hivyo kuna kitu ameona.
Mi already nilikuwa nishachukua career already.
Yeah, akaona huyu.
Mi.
Sasa that is how because of his sins tulijipata Kiambu Primary School, PO Box 20 Kiambu.
PO Box 20 Kiambu. Hey.
Unajua hatujahama.
Tunaishi Githurai?
Aishi Githurai.
Lakini tumeletwa Kiambu Primary.
That is how you know children, those years children were not loved. They were disciplined.
Nope.
Hakukuwa na love.
Naonanga siku hizi mtoto akisema sitaenda hiyo shule.
Hata high school ati mi siendi.
Ati haya. Mimi hata tusiongele high school nilienda.
Haya, tumeenda Kiambu Primary.
Naenda Kiambu Primary.
Sasa tunatoka Canada, tunaenda Githurai kuvaa nguo za shule, uniform, then ndio tuende Kiambu Primary School.
Kenya.
The means of transport si Uber na si school bus.
The Uber.
Hebu ambie tulikuwa tunaenda na lini?
Haya. Panda ukitokea Githurai, route ilikuwa ni ya Ruiru,
Ngoja kwanza. Tumetoka Canada.
Canada.
Tumekuja na Thika Road.
Thika Road.
Tumepita Ruiru. Tumeenda Githurai.
Ruiru, enda Githurai,
Then tunavaa uniform.
tupande miguu.
Tunarudi stage miguu. Na stage by the way si hapo.
Stage haikuwa kama unajua Githurai, unajua penye grao ya Githurai Primary School iko, hiyo grao kutoka hapo next, tulikuwa na stay hapo next, eh.
Unatembea. Next.
Toka hapo enda all the way hadi stage ya 45 eh. So unajua penye rounda iko hapo tu kando hapo mbele. Ukimalizana na hapo sasa hapo ndo unapanda mat. Lazima uchukue gari za 145 inakurudisha Ruiru kwenye ulipita.
Unachukua mat. Sasa unachukua mat inakurudisha Ruiru kwenye ulipitia ukikuja. Hapo kulikuwa na minibus at least.
Kina Hot Star
Ilikuwa at least comfortable, unalipa 5 bob.
5 bob unafika Ruiru.
Na most likely unapata kiti unaketi.
Yeah.
Nafika Ruiru.
Unafika Ruiru.
Weather inabadilika.
Sasa mumetoka Nairobi, umeingia Kiambu. Weather imebadilika. Hizo siku zile matatu zilikuwa zinatoka Ruiru hadi Kiambu
Kwa face me, pick up.
ilikuwa face me.
Pick up imewekwa board, imekuwa matatu, viti ziko hii side na hii, hapa katikati.
Haina hisi. Basic. Hiyo ndio ilikuwa segment yetu.
Hiyo ndio sasa hapo ndio viti zetu ziko zile.
So watu wamekaa hii side wanaangaliana hivi hivi, so ndio sisi, ndio hao watu, sio sisi.
Sisi ndio barrier.
Sasa sisi, alafu kulikuwa ndio wabebe watu wengi, mkiingia kama umeinama hivi na mbele itabeba watu wengi. So mnaingia na reverse.
Ingia na reverse kama kwa shetani, nasikia kwa shetani watu wanaingia hivyo, ndio watu walikuwa wanasema kitambo.
Na ndio watu walikuwa sema ati kwa shetani, kwa mganga unaingianga na reverse.
Huko kwa shetani unaingia na reverse. Sasa ulikuwa unaingia kama kwa mganga,
Kuna chuma unaingia na nyuma, umeinama, umeshika chuma.
mumeshika.
Wewe ni mtu wenu umeinama.
Na kuna watu wazima.
Na kuna watu wazima.
Na imagine.
So umeshika chuma, mtu mwingine next ako hapa, haga yake iko kwa tumbo yako.
Ati tumbo, na wewe ni mtoto. Aga iko hapa.
Oh, ukiwa mtoi haga iko kwa kichwa.
Iko kwa kichwa. Yeah, si wewe ni mtoto.
Tumepitia.
Tuna nini, unaenda tu kama hivyo ukinusa mpaka tunafika Kiambu.
Shida ni upatane na mtu alikuwa amekula mayai na mbosho asubuhi.
Ah, wewe acha kuharibu. Watu wako wanafanya hizo tabia. But nakumbuka hiyo time there were no standards in Kenya.
Hizo hizi. Yeah.
Watu walikuwa na smoke mpaka kwa matatu.
Kwa matatu, as in amewasha kifegi.
Naona tu mtu amewasha. Hizo matatu imebeba watu.
Umefinyana. Kuna day kwanza ulidungwa na chuma na kioo. Wewe. Unaona hapo ukirudi hivi na nyuma kuna ile kioo, si ni pick up. Kuna ile kioo walikuwa wameweka hapa kwa body ndio hata unaweza ona dere. Unakumbuka hizo mat? So kuna moja ilikuwa imetokana ilikudunga mgongo.
Nimeanza kumbuka. Mimi.
Ule bleed nakumbuka poa sana.
Hapana, hata tutakuja hapa kudanganyana. Mimi sijawahi dungwa.
Sikudanganyana na no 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 no, do not deny.
Sijawahi dungwa. That's a lie.
Sasa ona huyu.
Mtu kama kuna mtu alidungwa ni wewe.
No.
Juu hata hiyo time bado ulikuwa mnono. So labda una mistake, kanini ukakalia kioo.
Zi, niwe sikuka
Hiyo kioo ilikuwa chini sana.
kuna ilikudunga hapa hivi na nakumbuka poa. Na nakumbuka tena tulipanda hiyo mat tena later, badala ya ku replace kioo walikuwa wamefunga na matape.
Tena ikanidunga tena.
Naikumbuka fiti. Haikukudunga tena. So sijui kama haikudunga. But mara ya kwanza ilikudunga, zinakumbuka. Sema ulisahau, lakini mimi sikuwahi dungwa.
Haya, sawa. Wacha nikubali yaishe. Nilidungwa na mimi sikujua, bradhangu akajua. Si ni wewe umesema mimi sikudungwa.
Haya, mwili ni yako.
Haya, tukaendelea, tunafika shule. Obvious utachelewa.
Kama kawaida. Unapatana na madama anaitwa nani?
Mrs. Waihenya, Kiambu Primary School, PO Box 20, Kiambu.
Hey. Twende Kiambu. Watch out! Hey.
Ndio huyo Mrs.
Ulikuwa nasikia hiyo neno watch out.
Waihenya. Na tunaundwa.
Hey, Mrs. Waihenya.
By the way, mimi hakuna time tulifika shule tukapata watu wakiingia. We were always the last.
Tulikuwa tunapata ushaingia class.
Juu watu wote ndio wametoka Kiambu, sisi tu ndio tunakuja na mat. Hiyo time huku wananini ati ya kuenda kusema wewe sijui matatu. Do they care?
They don't care.
Eh? Do they care where you are coming from?
No. Ulikuwa na chapo wo.
Unaundwa. Sasa ujue Ukaa amewaamsha nini saa 6 ya usiku. Yeah? Unakuja, umeenda Githurai, tena umerudi Ruiru, umekuja Kiambu. And you can't even go to explain to the teacher. Ati oh, sijui nini. Na siku hizi unaona mtu ako neighbor ya shule, anachelewa anakuja kusema sijui baba yake walikuwa sijui wanazozana.
Anazozana usiku.
Ati sasa ndio hata sikulala, nikalala sijui asubuhi ndio nimechelewa.
Ati alikuwa stressed.
Hiyo wakati hakukuwa na hiyo nonsense.
Hata hukuwa unapewa chance ya kuexplain.
Sasa tuko Kiambu Primary School. Haya, food imepakiwa asubuhi. Hakukuwa na mambo ya kukula shule.
By the way,
Imepakiwa food na food ilikuwa imepikwa the previous night. So jamaa yake haikuwa inaharibika juu alikuwa anakula nini by saa 2 amefagia, hana food. Eh? Sasa mimi ndio huyo, kuna kale kabezi tulikuwa tunaenda kukulia sisi na hao watu wa na crew.
sikupenda kwangu. Na crew.
Brother yangu hata alikuwa amekamark na sikuwa nimemwambilia. I think kulikuwa anafika hapo. But luckily hiyo class yetu watu walikuwa na hakuwa na haja na food, alikuwa anapewa chakula nyingi sana.
Yes.
Hata mimi nilikuwa napewa juu hata yangu inaharibika.
Food yake.
Unapata tunakula ya mwingine.
Alafu nakumbuka kuna time mother alitubuyia dishi za gorofa.
Yeah, tulikuwa tunabeba hivi. By the way, hiyo dish ilikuwa ya masonko. By the way, saa zingine alikuwa anajaribu.
Dishi ya, unajua sijui kama dishi ya gorofa.
Kona kahando hivyo. Hii moja inawekwa hii side na hii side, hii side na hii side.
Side four of them.
Four of them. So moja umewekewa ugali, hiyo ingine iko na sukuma na unajua sukuma zilikuwa zinawekwa maji.
Ile sukuma.
Ndio chakula itoshe, supu.
Sukuma iko na supu.
Alafu unakuja kwa mat, umehang na kidishi umeshikilia hivi.
Chakula isimwagike.
Supu inamwagika yote. Na hizo saa hizo jua sukuma ni mbili hapo. Sasa lunch gone.
Gone.
Umebaki na kasupu, unaenda unakaangalia hivi. Zikimixiwa ugali inakunywa supu yote.
Yote. So nakula ugali dry fry.
Sasa tunarudi shule. Mashida zilikuwa nyingi hiyo time. Ni zile time matatu walikuwa wanasema Kenya. Tuna strike na wana strike.
Na wana strike.
Sasa unapata jioni hakuna means.
Hamwezi enda nyumbani.
Ndio sisi hao. Tumekaa tu hivyo kwa stage.
At stage.
Tumekaa hivyo tumeng'ethia. Nakumbuka ile time tulifika I think saa 3 ya usiku.
Saa 3 usiku.
Juu ndio tulipata means. Tukapata madhe. Hiyo ndio tuliona love by the way.
She was worried. For the first time I saw mom worried about us.
Tulimuona akiwa worried.
About us.
Tulimpata amekaa, walikuwa wamekaa base ingine hapo hivi.
Na the neighbors.
Hakuna simu, huwezi piga ati shule, hakuna mtu wa kupigia.
Hakuna simu, hawezi pigia.
You are just waiting on God. So walikuwa tu wamekaa plot ingine nda nini along the way hivi.
Yes. Yeah.
Kakuja hivi. I think hiyo siku hata we were treated so well.
Tulihagiwa.
I think hata socks zilifuliwa.
By the way, tulifuliwa hadi socks.
Tulifuliwa mpaka socks. Hiyo, that was a nice day.
That tulionyeshwa love.
Eh? Hiyo love tulipata.
Man.
Ah, tuongee mambo ya Kiambu Primary School. Najua mtu akiwa na ushamba, when the village is in you, haitokangi, haitokangi. When the village is in you, haitokangi. Saa kuna hii siku tuko shule, Kiambu Primary. Mi niko kwa class. I think I was in class 8. Ulikuwa class?
2.
Ah, 2. Uongo.
No, we were in class 8, eh?
I think ulikuwa 8 minus 2.
3.
8 minus 5. 3.
3, eh? I was in 3, 3, eh.
Kwa class 3. Sasa mimi ndio huyo. Niko kwa class. Ni lunch time. Ilikuwa lunch ama ilikuwa break time? Ilikuwa lunch time. Jamaa mwingine alikuwa anaitwa Francis Batia, anakuja ananiambia, "Hii ndakwira kaboi kanyu kuria niko karoiga." Muuliza ke, nduthie ukerie na ehakite ndoro arahura nyororoka kuria niwe urerorerwo.
Nyororox.
Mimi ndio huyo. Ujue jamaa ako na viatu. Jamaa ako na viatu. Yaani ametoa viatu na ujue tutaenda home Githurai. Na kwa shule hakuna shower. Jamaa nikateremka. Hiyo Kiambu Primary School ni ya gorofa. Nikateremka, nikaenda na beshte yangu mwingine alikuwa anaitwa Solomon. Nikaenda nikaona bro kwa uwanja Kiambu Primary. Wametengeneza place iko na maji. Kuna jamaa amekaa hii side na hii, yeye ndio star. Ametoa nini? Ametoa mpaka shati. Na viatu ziko hapo. Anapiga tu nini akianguka kwa matope. Kaenda nikanini. Kaenda kamshughulikia. Uliogea wapi by the way kwa tap?
No, before hata nitoke hapo, nakumbuka kuna swali alikuwa ameniwekea kioo maha katikati.
So before come nikienda, sinajua nyoroka most of the time ilikuwa ni either kufanyia miguu ile ama ya magoti.
Maya magoti.
So mi one time nikifanya magoti nikaanguka, nikafanya na tumbo. So nikainua mikono hivi, eh. So kashangilia, nikajua yes.
Star.
So nikaiincorporate. Sasa ilikuwa sasa hiyo ndio signature move yangu. So kuna mafala wengine nikifanya hivyo few minutes before bro afike, wakeka kioo kwa hiyo sliding.
Jackie Chan.
Isipokuwa I think ni bro na mse mwingine wali, I think ni mse mwingine alikama akaambia bro au akakuja akaniambia, cause walinitoa hapo by force. Nilikuwa nisitoke hapo.
Alikuwa star.
Nilikuwa star already, I'm shining maze, it's my moment.
Ndio baba yao.
Mi ndio baba yao, I'm the OG, you know what I'm saying, you know what I'm saying?
Ndio kusema. Manze.
We. So hiyo ndio iliniokolea, cause otherwise ningeenda nifanyia tumbo, nifanywa dissecting na hiki kikio, hata sitakangi kuimagine.
Na kitu ingekufanya baadaye. Hiyo siku watu wako wanaumia.
Watu wako na hey, yenyewe.
Kuwa wanaumia hiyo siku.
So funny thing, tukaenda kwa tap ndio nioge.
Kuna watu wako wanaumia.
Ay, man, mimi imagine kenye inge happen na natetemeka honestly.
But hiyo time hatukuwa na hizo.
Hiyo time hakukuwa na hizo.
Tulikuwa tumezoea kusurvive, unaangushwa na lori, unaamka, dust yourself.
Tukumezoea kusurvive.
Kuna
Hey, historia lori tutachapiana. So tukaenda tukaoga, nikaenda kwa tap actually. Nilipeleka kwa tap tu ile clean up. So nafikiria niko msafi. Only kufika kwa mat kwenda home tukafukuzwa.
Kuna watu wanataka kuketi na sisi.
Abu?
Jua tulikuwa tunaangukia by the way. Kuna mat zilikuwa zinabeba 504. Pujo 504.
504 Peugeot.
Zilikuwa zinabeba zina Githurai 44.
Enda Githurai Express.
Sasa Githurai 44 ukishukishwa utatembea. But unajua ilikuwa cheap for us juu una save ngovo.
Yeah. Una save 5 bob.
Sasa hiyo 5 bob ndio itakuwa fuel ukishuka, chukue chipo ama kasamaki hivyo.
Chupa za 5 bob by the way ziliwanga ma. By the way zile samaki za round.
Kale kabol. Na hazikuwa na mifupa.
Kabol. Hazikuwa na mifupa.
They were bigger.
Man.
Ilikuwa kubwa. Nafinya hako tu, napata fuel.
Fuel. V-Power.
All the way mpaka Githurai 45.
Nyumbani 45 nafika mtaa.
Unafika mtaa, OG. Unaenda hivi usayari aje. Cheki.
Yeah, so hiyo siku tukakataliwa. Tulipeana hiyo siku.
Bado tulimake. Hiyo time watu walikuwa nini?
No. Ah ah.
Tukuenda?
Hatukuenda. Hakumbuki nilienda kuogea Kist kwa uncle.
By the way tulienda kwa uncle. Uncle yetu alikuwa anaishi Kist. Uncle yetu alikuwa anaishi Kist.
Yeah.
Uncle Mushiri.
Thank you so much Nancy Lois.
Thank you. Tunawashukuru sana.
Cause hiyo wali makanga walisema hapana, mnatuharibia biashara, mtokeni.
Herai.
Era mai thiei heizi thiei nako.
Yeisi. Yaani ile time watoto wako wana value.
Boys no value.
Kwenda huko.
So we tulienda kwa uncle yetu Kist.
Chokora.
Ndio nakumbuka poa. Walikuwa na bathtub.
Manzi. Oh, bathtub. Bathtub. Nasi tumezoea kuoga nini?
Karai.
Na karai kwa bafu inakaa sijui aje na choo imejaa maji.
Alafu ukimaliza alafu man
Bathtub. Kumbuka tunaenda Kist manze.
unaenda unafungulia maji na jaa hapo, unaingia tu ndani.
Na unaifungia na ni saa hizo ni baridi. Sikia ni kaa uko nini Hawaii. Oh.
Alafu alikuwa pia na option ya maji moto kwa hiyo bathtub. Haikuwa na work.
Haikuwa na maji moto.
No, ilikuwa na tap mbili.
Zote zilikuwa zinatoa maji baridi. Sasa huko tulikuwa tunafurahi choo ni ile una flush.
Choni
Si tumezoea ile ya whoosh, tum,
ile ya chui.
tum. Sasa unaenda huko unaona tu umefika, umewasili.
Uko heaven bro.
Uko heaven.
Nyumba iko na stairs ndani ya nyumba.
Ndani ya sitting room unapanda, choo iko pale. Unacheki?
Man.
Choo iko pale tu juu ya stairs.
Yeah, unapanda stairs ndio hiyo.
You are doing your business na unajua hapo utatoka uteremke hivi, Unacheki?
Na choo iko na freshener.
Freshener ile sabuni inaitwa Fa, inaitwa Fa ama ni FA?
Fa, efe.
Hizo masabuni.
Hiyo fa. Hey man. Sawa, so hiyo day tuli have kwenda kufulia nguo huko.
Wacha hata mambo ya kufua. Mbona tulikuwa tunaoga na kipande? Mbona tulikuwa tunaoga na kipande? Hizo era.
Si ni sabuni? Si bora itoe uchafu.
Sabuni ya kufua nguo, kwanza kuna ingine ilikuwa inaitwa Key, madhe alikuwa anaipenda na ilikuwa inanuka sijui kama nini.
Ki ya yellow.
Key ya yellow. It was the worst in the market.
Inanuka sijui kama nini, alafu madhe ndio ananunua mnaoga nayo. Unaenda shule ukinuka vyombo. Mafuta nayo. By the way, walikuwa wananunua mafuta ya kujipaka kweli.
Alikuwa na mafuta kujipaka.
Oh, kuna ingine ilikuwa inaitwa Race.
Raise, eh.
Ah, manze ilikuwa inanukia.
Alafu ni ile Raise ilikuwa inanukia fiti, lakini sasa shida ni kitu kipakwa uso.
Ilikuwa inanukia. Lakini ujue mkebe, kama mkebe ni ya red, mafuta ni ya red.
Ni ya red.
Na ita reflect. Sijui venye walikuwa wanatengeneza hizo era.
Na utashine.
Itashaina utakaa reddish.
Ni makeup.
Mkebe kama ni ya blue, mafuta ni ya blue.
Mafuta ni ya blue.
Na utajipaka nini lakini unanuka vizuri. Mpaka tulikuwa mpaka unajipaka hivi kwa nguo.
Wedding.
Eh? Ndio unasikia ni kama uko na perfume. Ah, tuko kwa anko.
Kwa nko niko tuli. So si tumeenda, I think kantini alinisaidia kufua.
Sana.
Alisaidia kufua nguo. So uzuri ilikuwa closing day hiyo time.
Ai.
Ilikuwa wiki ya exam, eh. Unakumbuka ulikuwa unafanya exam and then kulikuwa na one day, yes, tumeenda shule but tunangoja walimu wamalize kumark. So I think it was that because tulienda kwa anko mapema hiyo siku ndio tuweze kufua, zikafuliwa na zikakauka na tukaenda home bado.
Ai. Kwani Kiambu ni nini?
No, hatukulala kwa anko.
Ni coast.
Hatukulala kwa anko.
Ehe.
Kwa nakumbuka fiti.
Acha tuseme juu it was your day, naweza sahau.
Nakumbuka fiti hatukulala.
Hiyo unajua hiyo siku ni yenye you are very popular, huwezi sahau.
Maze time nilikuwa na perform Grammys bana.
Ehe.
Kwa perform Grammys. So I think tulimaliza lena zikafuliwa na tukaenda home.
Tukaenda home.
But tulifika home late.
Na Auntie Lois alikuwa mzuri sana, not judgmental.
Sana sana. Hakuni judge.
Alikuwa so caring. I think ni nature yake.
Ni nature yake.
Si kwenye unaenda kama ungeenda place ingine. Kwanza unacharazwa.
Unachapwa. So kama ningeenda kwa madhe, si unajua kenye inge happen. Kama ningeenda home hivyo.
Hiyo ni mauano.
Kama ningeenda home ungejua tu kenye inge happen definitely.
Yeah, Madhe alikuwa violent. Madhe ulikuwa violent, tuongee ukweli na msimwambie, but alikuwa violent. Mpaka alikuwa anaogopa mpaka na watoto wa auntie zangu.
Hey, kuria.
Eh?
Sasa kuria. Godi.
Kwa tu anaambiwa aunt tata Wairimu.
Huh?
Eh? Alikuwa mzii.
Ilikuwa ni war man. But guys, maze, hizi stories ni mingi.
Mungu ametusaidia. Ni mingi sana.
Ni mingi sana. Zitakuinspire.
Na zote zina rotate around Wairimu.
Very
Wairimu ziko tu hapo. Wairimu ndio axis. Hapo tu tuko tu hapo tunazunguka.
Yes. She is the core. Our loving mother.
Yes, we love her, we appreciate her.
Appreciate her.
Thank you for the violence.
Ametulea.
Kutulea vizuri, kutucharaza.
No. Remember her keywords from the Bible. Spare the rod, spoil the child.
Spare the rod, spoil the child. Akasema Suleimani alisema.
Suleimani.
Na hii ujanja ingine watu wako nayo sijui alitoa wapi. Na hata kuna mtu alisema hivyo.
Yeah?
Alikuja akasema hivyo.
Yeah.
Suleiman alikuwa the, nasema kananga yeye ndio alikuwa the wisest person.
Yes.
Juu wisdom yake alipewa na Mungu.
Na Mungu.
Na alisema spare the rod, spoil the child.
The Lord spoil the child.
Sasa nyinyi wengine mnakuja hapa kutuelezea sijui nini, wisdom yenu mmetoa wapi?
Where? Where? From where?
Kama the wisest person alisema hivyo.
The wisest person in the world, in the Bible, ever.
In the world ever that has ever been and will ever be.
Never be.
Alisema watoto wacharazwe.
Watoto wachapwe.
Sasa mkiambiwa hivyo, nacharazwa kucharazwa.
Discipline. We.
Discipline mistress.
Mistress.
Alikuwa discipline mistress. But tunamu appreciate.
Man. Sana sana.
Sijui kwenye tungekuwa wengi wetu, wengine wetu hapa.
Tungekuwa tumepotea kabisa.
Yes, na mngekuwa mnatuona hapa.
Tungekuwa hapa.
We appreciate.
Thank you so much.
Subscribe.
Share, like, comment.
Comment.
Yes. Tuambie pia na experience yako hapo. Share, share.
Share your experience about your mother.
Yeah.
Kama alikuwa mzuri, kama alikuwa violent.
Yeah.
Just share there.
Just share there.
Yes. Tuambie, tuone kama violence ilikuwa kwetu peke yetu.
Yeah.
Shukran.
Shukran. Peace. We out.
Sons of Wairimu.
Rimo. Gakinya wa Wairimu.
Mwaura wa Wairimu.
Blessings.